Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamisi Juma, Jaji Mkuu wa Mahakama ya Tanzania, Mheshimiwa Hamis Ramadhani Abdalla, Jaji Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, Mheshimiwa Mohamed Chande Othman, Jaji Mkuu Mstaafu, Mheshimiwa Jaji Nestor Kayobera, Rais wa Mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, Mheshimiwa Dr. Damas Daniel Ndumbaro, Waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Balozi Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa makatibu wakuu mliopo, nimemwona Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria na Wizara ya Utumishi, Waheshimiwa majaji wa Mahakama ya Rufani mliopo, Mheshimiwa Mustafa Siyani, Jaji Kiongozi Mahakama Kuu ya Tanzania, Mheshimiwa Juliana Masabo, Jaji Mfawidhi Mahakama Kuu Kanda ya Dodoma, Waheshimiwa majaji wa Mahakama Kuu mliopo, Waheshimiwa majaji wastaafu wa Mahakama ya Rufani na Mahakama Kuu mliopo, Mheshimiwa Rosemary Staki Senyamule, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, Bwana Emmanuel Tutuba, Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania, Profesa Elisante Ole Gabriel, Mtendaji Mkuu wa Mahakama, Mheshimiwa Eva Kiaki Nkya, Msajili Mkuu wa Mahakama ya Tanzania, Bwana Baraka Leonard, Katibu wa Bunge, Mheshimiwa George Hilary Herbert, Msajili wa Mahakama ya Rufani, Bwana Sylvester Anthony Mwakitalu, Mkurugenzi wa Mashtaka, Dr. Ali Possi, Wakili Mkuu wa Serikali, Bwana Amadeus Shayo, Rais wa Chama cha Mawakili wa Serikali Tanzania, Wakili Boniface Anyisile Kajunjumele Mwabukusi, Rais wa Chama cha Mawakili wa Kujitegemea, yani TLS, Waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa taasisi na mashirika ya kimataifa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama na wastaafu mliopo, wakuu wa taasisi mliopo, nimemuona katibu mtendaji wa Tume ya Kurekebisha Sheria na kabidhi wasii mkuu, waheshimiwa viongozi wa vyama vya kitaaluma, siasa na dini mliopo, waheshimiwa wasajili, naibu wasajili, waheshimiwa mahakimu, watendaji na watumishi wa mahakama mliopo, mawakili wa serikali na mawakili wa kujitegemea na wanasheria wote mliopo, watoa huduma za sheria wote, ndugu wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, ninapenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia ruzuku ya uhai na afya njema na hivyo kuweza kutukutanisha hapa leo ili kushiriki katika kilele cha maadhimisho ya Siku ya Sheria Tanzania. Kwa namna ya kipekee, Mheshimiwa Rais, nitumie nafasi hii kukupongeza kwa kuiongoza nchi yetu kwa uzalendo wa hali ya juu, na hivyo taifa letu linaendelea vizuri na kupiga hatua mbalimbali za kimaendeleo. Ninakushukuru sana kwa kuniteua na kuendelea kuniamini kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Na Mheshimiwa Rais, ninakuahidi nitatekeleza majukumu yangu kwa uaminifu mkubwa. Mheshimiwa Rais, maadhimisho ya Siku ya Sheria ya Tanzania nchini yana malengo makubwa matatu. Mosi ni kuashiria kuanza kwa mwaka wa mahakama. Lakini pili ni kutathmini dhana ya utoaji haki na mchango wa kila taasisi inayotoa haki hapa nchini. Na la tatu ni kuwaombea majaji na mahakimu ili watekeleze majukumu yao ya kutenda haki kwa hekima na busara nyingi. Mheshimiwa Rais, kauli mbiu ya maadhimisho ya Siku ya Sheria Tanzania kwa mwaka huu ni Tanzania 2050, Nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai katika kufikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Kauli mbiu hiyo inatutaka tueleze namna ambavyo taasisi zinazosimamia haki madai zinatekeleza au zinajipanga kutekeleza malengo ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050. Mheshimiwa Rais, kabla sijaeleza namna ambavyo Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali inatekeleza malengo yaliyoainishwa katika rasimu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2050, ni vema tufahamu kuwa zipo taasisi nyingi zinazosimamia haki madai ambazo kazi yake ni kushughulikia huduma za haki zinazowahusu ama mwananchi mmoja mmoja, kikundi cha watu, kampuni au taasisi, ikiwemo Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali na mahakama, kutaja kwa uchache. Ngazi ya taasisi hizi katika kusimamia haki inaweza kuwa ile ya kiwango wianishi au rekebishi, kama ambavyo mwanafalsafa Aristotle aliwahi kuzigawa haki hizo na kuziita distributive and corrective justice. Mheshimiwa Rais, dhana ya distributive and corrective justice, yaani wianishi na rekebishi, inajitokeza pale ambapo taasisi zote zinazohusika na utoaji haki zinatenda haki na mnufaika wa kwanza anakuwa ni mwananchi au kundi la wananchi, wawekezaji wa ndani na nje ya nchi, na hatimaye taifa letu kwa ujumla. Utendaji haki huo kwa lugha rahisi ni kuridhishwa kwa huduma itolewayo kwa kuzingatia misingi ya ubora, weledi na ufanisi. Hiyo ndio maana ya haki wianishi, distributive justice. Pale ambapo mwananchi au kundi la wananchi halijalizika na maamuzi ya taasisi inayopaswa kutoa haki wianishi ambayo imebainishwa kisheria, na mwananchi huyo au kundi la wananchi wakaamua kwenda kutafuta haki katika chombo cha juu chenye kauli ya mwisho juu ya haki kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi, yaani mahakama, ili kupata msimamo wa nani alikosea wapi na aliyekoseshwa anastahili nini kwa mujibu wa mwanafalsafa Aristotle, haki hii huitwa haki rekebishi, yaani corrective justice. Mheshimiwa Rais, nimepata fursa ya kushiriki katika vikao mbalimbali vya kujadili rasimu ya dira na kupitia kwa kina rasimu hiyo na kubaini kuwa Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 ni mojawapo ya nyenzo muhimu sana ambayo inapaswa izingatiwe na taasisi zinazosimamia haki madai na kwa mustakabali wa taifa letu. Mheshimiwa Rais, katika safari yetu ya kuelekea Tanzania 2050, taasisi zinazohusika na usimamizi wa haki madai ni muhimu sana zikajikita katika kutekeleza malengo yaliyoainishwa katika dira hiyo ya maendeleo ya 2050 kwa kuifanya Tanzania kuwa ni nchi ya kipato cha kati ngazi ya juu yenye uchumi mseto, stahamilivu, imara na jumuishi, kutokomeza umaskini, kuimarisha maisha na ustawi kwa watu wote, kuwajengea uwezo wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, kuwa na mfumo wa utawala wenye uwazi, uwajibikaji, kuimarisha amani, uhuru na usalama wa watu na kuhakikisha usimamizi thabiti na endelevu wa rasilimali zetu. Mheshimiwa Rais, malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 yanaweza kufikiwa. Yanaweza kufikiwa ikiwa kila raia atapata haki yake bila vikwazo vya aina yoyote kutoka katika taasisi husika inayosimamia haki madai. Kutakuwa na mifumo imara, kama kutakuwa na mifumo imara ya kisheria na kitaasisi itakayowezesha haki kufikiwa kwa haraka sana, Na kwa ufanisi, na kila taasisi inayosimamia haki madai itafanya tathmini ya mipango na mikakati yake ili kuona kama inaendana na kasi ya viwango, ubora, ufanisi na tija inayolengwa katika Dira ya Taifa 2050. Hapa maana yake ni kwamba kila taasisi lazima iifahamu rasimu ya dira hii kwa kina, ili sasa ndipo kila mmoja wetu aweze kuja na mipango hii, mikakati ya kuhakikisha kwamba tunaendana na yaliyoainishwa kwenye dira hii. Mheshimiwa Rais, tunatambua kuwa Tanzania inajivunia historia kubwa ya amani, mshikamano na umoja ambao umekuwa nguzo muhimu katika kufanikisha dira ya maendeleo inayoisha mwaka 2025. Katika muktadha huu, tunapojiandaa kuelekea mwaka 2050, ni muhimu sana kuzingatia nafasi ya haki, utawala wa sheria na utawala bora kama mihimili mikuu ya mafanikio yetu tunapoelekea Tanzania 2050. Haki, ustawi na maendeleo ya wananchi wetu vinategemea pia misingi imara ya sheria na taasisi zinazosimamia haki madai. Mheshimiwa Rais, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali ikiwa ni miongoni mwa taasisi zinazosimamia haki madai ina nafasi kubwa ya kufikia malengo yaliyoainishwa katika Dira ya Maendeleo ya Taifa 2050. Hili linajidhihirisha katika mpango mkakati wa ofisi yetu ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa mwaka wa fedha 2021/22 hadi 25/26 ambao umeainisha vipaumbele vya ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa kila mwaka wa fedha ili kuhakikisha kila kinachofanyika katika ofisi hii kinachangia kwa namna moja au nyingine kuharakisha matokeo yanayokusudiwa katika Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2050. Tutakachokifanya hivi sasa ni kupitia upya mipango yetu hii na kuishabihisha na dira hii ili kuhakikisha kwamba tunakuwa chachu ya kuhakikisha tunafikia malengo yetu kama taifa ndani ya dira. Sambamba na hilo, dira ya ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali inalenga kuifanya ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kuwa taasisi yenye uwezo, ufanisi, kitaaluma na kuaminika katika kutoa huduma bora za kisheria kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, tunataka kuiishi dhima hii. Kadhalika, dhima ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali ni kutoa huduma za kisheria zenye ubora kwa njia ya kuandaa sheria, upekuzi na majadiliano ya mikataba pamoja na ushauri wa kisheria kwa maendeleo ya kijamii, kiuchumi na kisiasa. Azma yetu ni kuhakikisha watumishi wa ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali wanatekeleza majukumu yao kwa ufanisi, kwa weledi, kwa ubora na uwezo stahiki pamoja na uwajibikaji, na hilo tutalisimamia vizuri. Hivyo basi, tutahakikisha tunaimarisha uwezo wa kitaasisi na kuwajengea uwezo thabiti wanasheria wetu kupitia mafunzo mbalimbali ili kuendana na dira hii ya maendeleo ya taifa ya 2050, kwani tunaamini tusipofanya hivyo tunaweza kukwamisha maendeleo ya taifa katika kutimiza malengo yaliyowekwa kwenye dira hii. Mheshimiwa Rais, kama mwanasheria mkuu wa serikali, ni jukumu langu kuhakikisha natoa ushauri wa kisheria ambao utaisaidia serikali na taasisi zinazosimamia haki madai kutunga sheria zenye maslahi kwa serikali na taifa letu kwa ujumla. Katika kutekeleza jukumu hilo, Mheshimiwa Rais, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali itapitia sheria zote zilizopitwa na wakati ili ziendane na mazingira halisi ya Tanzania ya 2050 kwa kukuza uchumi katika nyanja za kodi, katika maeneo ya ununuzi wa umma, maeneo ya ubunifu, maeneo ya teknolojia, maeneo ya masoko ya mitaji na fedha na kadhalika. Hivyo basi tutahakikisha kwamba tunaendana sambamba na dira na kuhakikisha kwamba sheria zetu zinanyumbulika na malengo ya dira, ili tusifikie mazingira kwamba mwelekeo unaenda huku na sheria zinavuta nyuma.
Nitoe rai kwa Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania kufanya utafiti wa kina na kuielewa vizuri dira hii ili kuhakikisha kwamba tunarekebisha na kutunga sheria zitakazokuja kutungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinazoendana na dira, lakini zinazoendana na maendeleo ya sayansi na teknolojia kama ilivyolengwa vizuri katika Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050. Wakati huo huo, zoezi la kutafsiri sheria, Mheshimiwa Rais, kwa lugha ya Kiswahili au Kiingereza ili ziweze kukidhi mahitaji ya watumiaji linaendelea. Katika kipindi cha kuanzia mwezi Julai hadi Disemba 2024, sheria kuu 300 zilifanyiwa ufasiri kutoka lugha ya Kiingereza kwenda lugha ya Kiswahili. Mheshimiwa Rais, katika jitihada za kuhakikisha malengo ya Dira ya Maendeleo ya Taifa 2050 yanafikiwa, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali itaendelea kuwahimiza mawakili wa serikali na wanasheria wote katika utumishi wa umma kujiendeleza na kushiriki mafunzo ya fani mbalimbali na sio fani ya sheria tu, ili waweze kufanya upekuzi wa mikataba na hati za makubaliano kwa ufanisi na ufasaha mzuri. Mafunzo yatakayotolewa yatawapatia maarifa shindani ya kitaifa na kimataifa na kuwafanya washiriki na kutoa mchango thabiti katika majadiliano ya kimkataba na migogoro mbalimbali inayoihusu serikali ndani na nje ya nchi ili kulinda rasilimali zetu. Kati ya mwezi Julai hadi Disemba 2024, jumla ya mikataba ya kitaifa, kikanda na kimataifa 1799 na hati za makubaliano, yaani Memorandum of Understanding 352 zilifanyiwa upekuzi na Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali ili kuwezesha shughuli mbalimbali katika nchi yetu. Thamani ya mikataba hiyo ni kubwa sana na imesaidia kuongeza ukuaji wa pato la taifa na kuvutia uwekezaji nchini. Mheshimiwa Rais, kwa kuwa teknolojia ina nafasi kubwa katika kuifikia Tanzania ya 2050, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali inaendelea kuimarisha matumizi ya TEHAMA katika utoaji wa huduma za kisheria kwa kuweka mifumo madhubuti ya TEHAMA na kuweka msisitizo kwa mawakili wa serikali nchini kuendelea kujisajili na kuweka taarifa zao katika rejista ya mfumo wa taarifa za mawakili, yani Office of the Attorney General Management Information System, ambao uliuzindua wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais tarehe 29 Septemba mwaka 2022 katika mkutano wa Chama cha Mawakili wa Serikali uliofanyika hapa jijini Dodoma. Yote haya yanatarajia kuongeza ufanisi na kupunguza ucheleweshaji wa huduma zetu za kisheria. Njia hii pia itaongeza uwazi na uwajibikaji katika mfumo wa utoaji haki madai. Mheshimiwa Rais, tumeshuhudia katika miaka ya hivi karibuni jinsi Mahakama ya Tanzania ilivyopiga hatua kubwa katika kuboresha utoaji haki kwa kusogeza huduma karibu na wananchi kwa kujenga vituo jumuishi vya utoaji haki, kujikita katika matumizi ya TEHAMA katika kutoa haki na kupunguza hatua za kusikiliza mashauri ya madai kutoka hatua 38 mpaka kufikia 21. Na kwa hili tunampongeza sana Mheshimiwa Jaji Mkuu. Suala hili ni mchango mkubwa katika kutekeleza Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 kwa sababu linachangia kuvutia biashara na uwekezaji hapa nchini. Ni katika misingi hiyo hiyo, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali inaendelea kutafuta fedha za kuendeleza ujenzi wa vituo jumuishi vya taasisi za kisheria, yani Government Legal Institution Integrated Centers, katika mkoa wa Mwanza na Arusha. Hadi kufikia mwezi Disemba 2024, ujenzi wa jengo la Arusha umefikia asilimia 45 na jengo la Mwanza umefikia asilimia 64. Ujenzi wa majengo haya ukikamilika utasogeza huduma karibu na wananchi na utasaidia utekelezaji wa majukumu ya taasisi zetu kwa mujibu wa katiba na sheria, kurahisisha utendaji kazi, kupunguza gharama za uendeshaji wa ofisi, kutoa haki kwa wakati na kuondoa migongano ya maslahi na wadau mbalimbali. Mheshimiwa Rais, wakati unafungua mkutano wa kwanza wa kitaifa wa Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 jijini Dodoma, ulisema, na ninanukuu, Suala la kuwa na dira ya taifa sio tena utashi wa rais aliyepo madarakani wakati huo, bali ni suala la kisheria. Mwisho wa kunukuu. Kwa mantiki hiyo, taasisi zinazosimamia haki madai zinapaswa kufahamu kuwa utekelezaji wa malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 ni takwa la kisheria. Hivyo basi, taasisi hizo zinapaswa kuwa na uwezo, uhuru na rasilimali za kuitosha na kuifahamu dira hii ili kutoa huduma bora kwa wananchi, kazi ambayo tunafurahi kusema kuwa chini ya usimamizi wa serikali yako Mheshimiwa Rais zinaendelea kufanyika vizuri mpaka sasa. Mheshimiwa Rais, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali itaendelea kushirikiana kwa karibu na taasisi zinazohusika na haki madai pamoja na wadau wengine kama mahakama, asasi za kiraia, chama cha wanasheria TLS, na tumemsikia Rais alivyozungumza na mapendekezo yake, mashirika ya kimataifa na jumuiya ya kikanda na kimataifa ili kuboresha utawala wa sheria na haki katika ngazi ya kitaifa, kikanda na kimataifa. Mheshimiwa Rais, ni matumaini yangu kuwa Tanzania ya 2050 itakuwa ni taifa lenye mafanikio na maendeleo endelevu iwapo kutakuwa na taasisi imara zinazohusiana na haki madai na usimamizi wa sheria. Ninaamini kuwa kupitia ushirikiano wa wananchi na taasisi zinazohusika na haki madai tutapata mafanikio makubwa sana katika kufikia malengo yetu ya maendeleo kama yalivyoainishwa katika dira hii nzuri. Hakika mfumo wa haki utakuwa nguzo muhimu katika kufikia Tanzania yenye ustawi, usawa na maendeleo kwa kila raia, na sisi kama Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali tutachukua nafasi yetu stahiki katika kutimiza malengo hayo. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, nichukue fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa kupata nafasi hii ya kutoa salamu pamoja na hotuba yangu katika maadhimisho haya yanayoashiria ufunguzi wa shughuli za mahakama hapa nchini. Aidha, kwa kuwa leo ni mara ya kwanza kukutana na wengi wenu mliopo hapa kwa mwaka huu, naomba nimalizie hotuba yangu kwa kuwatakia Watanzania na wadau wote wa sheria na haki pamoja na wewe Mheshimiwa Rais heri na fanaka ya mwaka 2025. Baada ya kusema hayo, asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu.